Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Bado kuna mwenyekiti wa bajeti hajasoma. Basi nimwite mwenyekiti wa bajeti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa yote kama ilivyowasilishwa kwako iingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 118 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya maoni ya kamati ya bajeti kuhusu utekelezaji wa mfuko wa mahakama fungu 40 kwa mwaka wa fedha 2023/24 na makadirio ya mapato ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza C cha sheria ya bajeti sura 439, kamati ya Bunge ya bajeti ilikutana na Waziri wa Fedha, Waziri wa Katiba na Sheria na Mtendaji Mkuu wa Mahakama ili kufanya mashauriano kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mfuko wa mahakama kwa mwaka wa fedha 2023 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya mfuko huo kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 mfuko wa mahakama uliidhinishiwa na Bunge jumla ya shilingi bilioni 217.98. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 61.23 ni mishahara ya mahakama, shilingi bilioni 2.34 ni mishahara ya chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto na shilingi bilioni 69.62 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, yani OC. Aidha, fedha za maendeleo zilizoidhinishwa ni shilingi bilioni 84.78 ambapo shilingi bilioni 31 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 53.78 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi 2024 mfuko wa mahakama ulikuwa umepokea jumla ya shilingi bilioni 155.24 sawa na asilimia 71.22 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha zilizopokelewa, bilioni 50.13 zilitumika kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 72.27 zilitumika kwa ajili ya matumizi mengineyo. Kwa upande wa fedha za maendeleo, fedha zilizopokelewa ni jumla ya shilingi bilioni 32.84 sawa na asilimia 38.74 ya bajeti. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 3.65 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 29.19 ni fedha za nje. Ufanisi katika utekelezaji wa bajeti ya matumizi mengineyo umetokana na nyongeza ya bilioni 20 ambazo zilitumika kwa ajili ya kugharamia majaji wapya walioteuliwa pamoja na kugharamia programu ya kuondoa mrundikano wa mashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 mfuko wa mahakama ulipanga kukusanya maduhuli ya jumla ya bilioni 12.57. Hadi kufikia Machi 2024 jumla ya shilingi bilioni 7.54 zilikusanywa sawa na asilimia 60 ya lengo. Mwenendo wa utekelezaji wa bajeti ya mfuko wa mahakama kwa mwaka wa fedha 2023 umeainishwa katika jedwali namba 1 la taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa kuongeza fedha kwa ajili ya kugharamia programu ya kuondoa mrundikano wa mashauri ambapo ina lengo la kuisaidia Utolewaji haki kwa wakati na hivyo kuongeza ufanisi wa utendaji kazi wa mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio kwa mwaka wa fedha 2023/24 wa mfuko wa mahakama umefanikiwa kama ifuatavyo: kutekeleza mkakati wa kumaliza mashauri ya muda mrefu ambapo hadi kufikia mwezi Februari 2024 mahakama imeweza kusikiliza mashauri 133,823 kati ya mashauri 196,592 sawa na asilimia 68.07 za mashauri yaliyokuwepo. Pia kukamilika kwa ujenzi wa mfumo wa usimamizi wa mashauri e-case management, mfumo wa mafunzo kwa njia ya mtandao e-learning platform katika chuo cha IJA na mfumo wa usimamizi wa takwimu na mtandao na mitandao ya mahakama. Mifumo hii imesaidia kuongeza tija katika shughuli za mahakama kwa kuboresha upatikanaji wa huduma za haki kwa wakati na kwa gharama nafuu. Pia kukamilika kuanza kutumika kwa mfumo wa unukuzi na tafsiri Transcription and Translation System TTS ambao umeshafungwa katika mahakama 11. Mfumo huu umesaidia kupunguza muda wa uandishi na mwenendo wa mashtaka na uandishi wa hukumu. Pia kuanzishwa kwa mfumo mpya wa usimamizi wa mashauri na kuendelea kufanya udhibiti wa ufuatiliaji wa mifumo ya miradi, maktaba na mawakili wa mahakama ambayo imerahisisha upatikanaji wa huduma za mahakama kwa wananchi na kupunguza muda wa kusikilizwa kwa watumiaji. Na pia kuimarisha uwezo wa ukaguzi na usimamizi wa shughuli za mahakama katika ngazi zote ambapo hadi kufikia Februari 2024 ukaguzi umefanyika katika vituo 958 kati ya vituo 962 ya mahakama za chini sawa na asilimia 99.1. Changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa majukumu ya mahakama kwa mwaka wa fedha 2023/24, mfuko wa mahakama umeendelea kukabiliana na changamoto zifuatazo. Changamoto namba 1, ufinyu wa bajeti ya matumizi ya kawaida unaosababisha mahakama kushindwa kuboresha baadhi ya huduma na mazingira ya kazi kwa watumishi. Changamoto namba 2, ufinyu wa bajeti ya fedha za maendeleo hususan fedha za ndani, hali iliyosababisha baadhi ya miradi kutotekelezwa kwa wakati na baadhi kushindwa kuanza kutekelezwa. Pia uhaba wa uchakavu wa majengo ya ofisi na makazi hususan katika mahakama za mwanzo na za wilaya. Pia upungufu wa watumishi wa kada mbalimbali ambapo ofisi ya mahakama ina upungufu wa watumishi 1562 na pia upungufu wa vitendea kazi hususan magari ambapo ofisi ya mahakama ina upungufu wa magari 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 mfuko wa mahakama umepanga kutekeleza malengo yaliyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021/22 hadi 2025/26. Mpango mkakati wa mahakama ya Tanzania kwa miaka mitano 2020-21 mpaka 2024/25 na pia maandalizi ya mpango wa bajeti Kwa mwaka 2024/25. Maeneo ya kipaumbele katika bajeti ya 2024/25 kwa mfuko wa mahakama ni kama ifuatavyo: Kuharakisha utatuzi wa mashauri ya kawaida na kutekeleza mkakati wa kumaliza mashauri ya muda mrefu. Kuimarisha uwezo katika ukaguzi na usimamizi wa shughuli za mahakama. Kuendelea kutekeleza mpango wa ujenzi na ukarabati wa majengo ya mahakama katika ngazi mbalimbali. Kuboresha mfumo wa teknolojia ya habari na mawasiliano kama nyenzo muhimu ya kuboresha utoaji huduma. Kuongeza ushirikiano na wadau wa haki jinai ili kuharakisha utoaji haki na pia kuimarisha maendeleo ya rasilimali watu kwa kutoa mafunzo na kusimamia nidhamu ya watumishi. Makadirio ya bajeti kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 mfuko wa mahakama umetengewa jumla ya shilingi bilioni 241.6 sawa na ongezeko la asilimia 10.87 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka uliopita ya shilingi bilioni 217.9. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 71.92 ni kwa ajili ya mishahara ya mahakama, shilingi bilioni 2.62 ni kwa ajili ya mishahara ya chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto na shilingi bilioni 78.62 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, fedha za matumizi ya maendeleo zilizotengwa ni shilingi bilioni 88.44. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 31 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 53.78 ni fedha za nje. Mchanganuo wa ongezeko la bajeti umeainishwa kwenye jedwali namba 2 la taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 mfuko wa mahakama unatarajiwa kukusanya maduhuli yenye jumla ya shilingi bilioni 12.57. Maoni na mapendekezo ya kamati. Uhaba wa mahakama za mwanzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mahakama za mwanzo zinazohitajika ni 3959, zilizopo ni 960, sawa na asilimia 28.24 ya mahitaji. Uchambuzi wa kamati umebaini kwamba asilimia 70 ya mashauri yanatoka katika mahakama za mwanzo. Kukosekana kwa mahakama za mwanzo kumesababisha ongezeko la mashauri ikiwemo mashauri ya muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati na ushauri serikali kutoa fedha za maendeleo hususan fedha za ndani ili kuongeza idadi ya mahakama za mwanzo. Hatua hii itasaidia kufikia lengo la kupunguza mrundikano wa mashauri kufikia 1% au chini ya hapo kutoka 5% ya mashauri ya muda mrefu yaliyopo hivi sasa. Uhaba wa watumishi wa magari kwa mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba ili iweze kufanya kazi kikamilifu na kwa ufanisi inahitaji watumishi 6247. Hata hivyo, watumishi waliopo ni 4635, sawa na upungufu wa watumishi 1562. Kamati ilitaarifiwa kwamba katika mwaka 2024/25 mahakama imeomba kibali cha kuajiri watumishi hao 1562. Kati ya hao mahakimu wa kazi ni 181 na kwa upande wa magari Yaliyopo sasa ambayo ni 586 na yanayohitajika ni 646. Hivyo kuna upungufu wa magari 60 kwa ajili ya majaji na pia kuondoa magari 30 yaliyochakaa ili kuongeza kasi ya ukaguzi. Na hivyo kamati na ushauri serikali kuongeza watumishi na magari katika mahakama zote nchini ili kuleta tija, ufanisi katika utoaji haki kwa wakati. Fedha za maendeleo za ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo wa utolewaji wa fedha za maendeleo za ndani umekuwa si wa kuridhisha. Hadi kufikia mwezi Februari 2024, fedha za maendeleo za ndani zimetolewa kwa asilimia 11 tu ya bajeti iliyoidhinishwa. Utolewaji huu wa fedha umeathiri utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa nyumba za majaji, hatua iliyopelekea kuongezeka kwa gharama za kukodi nyumba za majaji pamoja na kumbi za mikutano. Hivyo kamati inaishauri serikali fedha za maendeleo za ndani kama zilivyoidhinishwa na Bunge ili kutekeleza miradi ya maendeleo iliyopangwa kuliko kutegemea fedha za nje. Mfumo wa TEHAMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza Mahakama ya Tanzania kwa kuhakikisha inafanya maboresho makubwa ya matumizi ya TEHAMA nchini ikiwemo kusimikwa kwa mfumo wa Transcription and Translation System TTS kwa vituo 11. Mifumo hii imepunguza gharama za kuokoa fedha na kupunguza muda wa uandishi wa mwenendo wa mashtaka na hukumu. Hata hivyo, kamati inaishauri serikali kuhakikisha mfumo wa mahakama inasomana na kubadilishana taarifa. Mfano ni mfumo mipya ya usimamizi wa miradi, maktaba na mawakili. Vile vile, kamati inaendelea kuishauri serikali kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha usimikaji wa mfumo wa TTS kwa vituo jumuishi vya mahakama vilivyobakia nchi nzima. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa IPU, na Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika, kwa kuongoza vema bunge letu. Vile vile niwashukuru Mheshimiwa Dr. Pindi Hazara Chana, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha, na Mheshimiwa Hamad Chande, Naibu Waziri wa Fedha, kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha mashauriano na kamati wakati wa kujadili bajeti ya fungu 40. Aidha, kamati inamshukuru Dr. Natu El-Maamry Mwamba, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, Bi Mary Gaspar Makondo, Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, Profesa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, pamoja na wataalamu wote wa ofisi ya mahakama na Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na kamati wakati wa majadiliano ya bajeti ya mfuko huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba majina ya wajumbe yaingie katika Hansard kama yalivyo katika taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Bi Nenelwa Mwihambi NDC, Katibu wa Bunge, kwa niaba ya watumishi wote kuwezesha kamati kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kuratibu vyema shughuli za kamati pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu uliowezesha kufanikisha kazi za kamati hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, naliomba bunge lako tukufu lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato ya matumizi ya mfuko wa mahakama Fungu 40 kwa mwaka wa fedha 2024/25 kama yalivyowasilishwa na Waziri wa Katiba na Sheria yenye jumla ya shilingi bilioni 241 milioni 599 laki tano na hamsini na tatu, ambapo kiasi cha bilioni 71 milioni 922 laki tatu na ishirini ni kwa ajili ya mishahara ya mahakama. Shilingi bilioni 2 milioni 616 laki mbili na hamsini na saba ni mishahara ya chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto, na shilingi 78 bilioni milioni 620 laki nne na sabini na sita ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, na shilingi bilioni 88 milioni 440 laki tano ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana mwenyekiti wa kamati ya bajeti Oran Manase Njeza kwa wasilisho.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.